Naomba nianze kukupitisha kwenye vesi za msanii mmoja hatari hapa Bongo, anaitwa Conboi Kanibino. Anakuambia ukituona tuna flow pale ujue ni baada ya kazi nzito, wala sio zari. Hii inakuja kuisema wakati ambapo ligi zikiwa katika mapumziko na wachezaji wakiwa katika harakati zao za mapumziko. Leo hii nakuletea stori ambayo ni moja na ni stori tamu sana katika soka la Bongo. Hapa ni wachezaji wawili ambao ni mahiri na ni hatari ambao wamewahi kutumika katika ligi hii, ambapo yupo kiungo Maestro ambaye ni top assist wa ligi ya Tanzania 2022-23 ambaye ni Clatous Chota Chama, lakini pia ameweza kukutana na mtu ambaye anamkubali zaidi na ni mtu ambaye ameweza kuungana tena katika timu ya Simba. Huyo sio mwingine bali ni Luis Jose Miquissone. Leo hii wameweza kushare picha katika mitandao yao ya kijamii wakiwa katika fukwe na katika bahari moja matata nchini Saudia. Wako Saudi Arabia katika mapumziko, na huko tukumbuke soka ndipo lilipo, yani soka kwa sasa hivi linazungumzwa katika nchi za Kiarabu za Mashariki. Luis Jose Miquissone na Clatous Chota Chama ni watu ambao waliweza kutumika chini ya makocha wawili, Patrick Aussems na kocha Steven Van Broek, lakini ni wachezaji ambao waliweza kufanya vyema katika klabu ya Simba, waliweza kuitumikia vyema timu na waliweza kuipambania vile wapendavyo, na pia waliweza kuondoka katika timu katika msimu mmoja, lakini wa kwanza kurudi hapa Bongo alikuwa ni Clatous Chota Chama. Lakini habari za kuaminika ni kwamba Luis Jose Miquissone aka Konde Boy kama wabongo wengi ambavyo hupenda kumuita, ameweza kurejea katika miamba ya Kariakoo, yani Simba Sports Club, na hii hapa ni boti yake ambayo inaonekana akiwa yupo kwenye maji hapo. Na ya kwanza ilikuwa ni ya mwamba Clatous Chota Chama akiwa na mpenzi wake. Kama ulikuwa ufahamu, mpenzi wa Clatous Chota Chama anaitwa Melvis Mkwiza, ni binti fulani hivi mashallah ambaye Clatous Chota Chama huwa anapenda kumposti mara kwa mara, na leo wako vacation, anakwambia ni vacation na mtoto mzuri, lakini yupo na rafiki yake ambaye anamkubali, ambaye anasema kuwa very soon tutakuwa wote katika timu na tutavaa jezi ya timu moja kuiwakilisha katika mitaa yote ambayo Simba itakuwa inapita, iwe ni kibongobongo ama kimataifa, lakini tutakuja kukiwasha na kukinukisha vile ipasavyo na vile inavyopaswa kuwa, kwa sababu mpira ni majukumu yetu na mpira ndo kazi yetu ya kila siku. Huyo ni Clatous Chota Chama. Lakini Luis Jose Miquissone ameweza kusema ni bahati kubwa tena kuwa pamoja na huyu mwamba maestro, kwa maana ni mtu ambaye hata yeye huwaga anamkubali sana. Anasema ninajisikia sana furaha kuwa na Clatous Chota Chama katika maisha yangu na katika timu ambayo huwa anacheza akiwepo, kwa maana ni mtu ambaye anajua mikimbio yangu naenda wapi, na ni mtu ambaye anajua kabisa ninaposhika mpira tunaweza tukacheza 1-2, lakini pia mimi nitakuwa wakati huo nakimbia kuelekea wapi. Huwa ananiwekea mpira pale ambapo ninakimbia ili na mimi niweze kusaidia mashambulizi ya timu. Najisikia faraja ya kuwa hapa katika nchi ya Saudia na ni katika mapumziko ambayo nimeweza kukutana na Clatous Chota Chama. Ni bahati kubwa kuwa naye tena. Naamini kila kitu kitakuwa sawa na alichokipanga Mungu mwanadamu hawezi kupangua. Ni wakati ambao tutaenda kuiwakilisha timu katika wakati mmoja tena. Ilikuwa ni shauku yangu kubwa sana kuweza kurudi katika miamba ya Msimbazi ili niweze kuipambania tena timu, kwa maana mashabiki wa Simba wananipenda na mimi pia nawapenda na timu pia naipenda. Hivyo wakae katika mkao wa kula. Hayo ndo maneno aliyoweza kuyazungumza kijana Luis Jose Miquissone kutoka hapo Msumbiji. Mashabiki wa Simba wengi wanaonesha kufurahishwa na usajili huu na wanasema kuwa hakika timu imeamua kudhamiria kupambana, kuleta furaha, kuleta tena heshima ambayo imepotea kwa muda sasa. Na viongozi wa Simba wanajidhatiti kusema kuwa wanaenda kufanya maajabu, lakini pia wanaenda kuonesha kile na ni kwa nini wanaitwa nguvu moja na ni kwa nini Simba inaitwa mnyama mkali awapo mawindoni. Endelea kusubscribe. Hii ni Perfect Media TZ kwa habari nyeti za uhakika katika michezo.
Usiache kufuatilia ukurasa huu kila itwapo leo. Asante.